Jamani, mume wangu baba yetu, tunatoka, kajiandae twende wote.
Yaani mimi nikajiandae twende wote kwenye vikoba? Mbona unakosa adabu lakini mke wangu? Hebu jitahidi basi, badilika mke wangu. Maisha hayako hivyo.
Nitabadilika kwa hiyo.
Nani? Jetu? Jetruda.
Niambie Sauda. Ndio umekuja au?
Sasa
Maana kila siku nasema unakuja, nimekaa nimekuvumilia wewe, nimekusubiri sana kwa kweli. Yaani leo nimekuja, niambie. Nimekuja kwenye kuta, unataka unga, mchele. Sema kila kitu mimi nakupa kwa ajili yako.
Mangi, Mangi. Mimi sijaja hapa kuijia chochote kwako. Kilichonileta ni kitu kimoja tu.
Nini tena?
Mimi nimekubali ombi lako.
We. Unasema kweli? Unajua nini Sauda? Mimi nimeshazoea wale wanawake kule kwetu Arusha. Unapokuwa unamtongoza leo anakupa jibu siku hiyo hiyo. Wewe wanawake wa huku Waswahili nyinyi. Ila umekubali kweli?
Kweli nimekubali.
Nashukuru sana. Asante. Twende ndani.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Hivi mama yako yuko wapi?
Mimi sijui, najua mwanaye yumo ndani wewe.
Za asubuhi.
Shikamoo mama.
Marahaba.
We nenda kisimani, kachote maji. Hivi mke wangu unanirudia asubuhi? Eh? Hii tabia inaanza lini? Au umenizalau kiasi gani? Unaondoka bila kuaga, bila taarifa yoyote, unanirudia asubuhi kweli?
Nilienda hivyo kwenye vikoba, nikaona muda umeenda, ikabidi nilale huko huko.
Kwenye vikoba, hata ile kusema kwamba labda nipige simu hakuna, na simu matokeo yake unazima kabisa.
Simu yangu ilizima chaji jamani, ndio maana sikukutafuta, afu umeme pia ulikuwa haupo.
Kwa umeme uko kote hakuna umeme, ila kwa Mula hapa umeme umeshinda upo mpaka jioni na mpaka sasa hivi umeme upo kwa Mula hapo dukani hapo. Umeme umeshinda mpaka asubuhi mpaka sasa hivi.
Kwani uliambiwa ukiwaka hapo ndio kote umewaka?
Alafu mbona unakuwa na tabia za maajabu ajabu, alafu unakuwa unanijibu mimi jinsi unavyojisikia? Kwa nini sio nakuuliza kweli?
Sasa ulitaka mimi nikujibuje?
Mbona unakuwa jeuri sana mke wangu sasa hivi? Kweli?
Sasa ujeuri unatoka wapi wakati nimekwambia hivi bana nimechelewa ndo nikalala kwa rafiki yangu. Tatizo liko wapi hapo?
Huyo rafiki yako umelala huko kwa rafiki yako, rafiki yako huyo kama nani? Ulale kwake bila taarifa.
Kwa siku hizi tumeanza kulindana humu ndani.
Nisipokuchunga wewe nikamchunge nani?
Basi ungekuwa bodyguard wangu kila ninapoenda unanifuata.
Mbona unatoa majibu ya ajabu ajabu wewe?
Ya ajabu nini wakati nishakwambia nimelala kwa rafiki yangu uelewe? Ungeona kama kuna umuhimu wa kuniweka kukufanya kuwa bodyguard, ungekuwa bodyguard ukawa unanifuata kila ninakoenda.
Hebu jitahidi jifikirie kwa mara mbili mbili, sawa? Hiki kitendo umekifanya si kitendo kizuri mke wangu, sawa? Hebu jifikirie, imagine hata kama ni wewe kweli, hata kama ni wewe. Niondoke tu from nowhere bila kuaga, bila taarifa yoyote, alafu matokeo yake na simu nazima, hujui niko wapi nafanya nini?
Kwani mimi wewe sikukuaga hapa nikakwambia na kwenye vikoba?
Aya, uliniambia unaenda kulala huko. Chunga sana. Huko tunakuelekea kabisa, tunashindana au tutakuja kuharibiana kabisa. Mimi nakwambia kabisa.
Tunaharibiana kabisa. Shame.
Eh?
Hata kama awe nani hawezi kuvumilia ujinga kama huu. Unanirudia asubuhi niache kuuliza kweli? Eh? Na simu unanifungia? Mimi kipindi na kazi yangu hukunifanyia vitu kama hivi. Nilikuwa mimi nani Jidai Media. Nilikuwa nimefanya kazi Jidai Media pale, umepata unachotaka mke wangu. Lakini sasa hivi unataka kuanza kunifanyia maajabu ajabu kweli? Hata kama nani hawezi kuvumilia bana. Mimi lazima niwe nauliza bana. Sio haki kabisa hii. Wewe huyu nani?
Kwani wewe unamwona ni nani?
Huyu ni nani? Afu mpumbavu, usinizungumzie mimi maneno ya ajabu ajabu.
Kuniita mpumbavu uache.
Alafu wewe mazoea na mke wangu mimi sitaki.
Sikiliza brother, mimi unijui sikujui, sawa? Sijakuona hapa nimevamia watu ambao wajui brother. Mimi nimetoka Arusha huko Meru, nimevuka mito, mito milima, sawa? Usikuona boboja boboja kama mtoto wa kike. Umeelewa?
Wewe habari za kuvuka milima Arusha na mke wangu tofauti, sawa? Mazoea na mke wangu na uchoke. Nitakuja kukung'oa meno wewe.
Wewe.
Wewe nisikilize nikwambie.
Mama,
Hapa hakuna cha nini wala nini. Hapo hakuna kwenda wapi wala wapi. Alafu na wewe nije nikuone huko na mke wangu nyumbani.
Na mimi naenda na wewe wapi wapi?
Nyumbani. Ah, kwa huko ndo unakwenda kuhamia, si ndio?
Popote.
sikiliza nikwambie, mwanamke mwenyewe hakutaki. Una hela. Umebaki na makalio tu hapo. Sasa unalazimisha kitu gani?
Haya, sasa sawa, mimi hela sina nini kila kitu. Pita hivi niachie mke wangu, pita hivi. Na mazoea sitaki. Utasababisha mengine, ondoka.
Mama, utakuja nyumbani sasa. Sawa?
Mama na nyumbani, mpumbavu mkubwa. Tena wewe mazoea na mke wangu. Mshenzi mkubwa wewe. Mpumbavu. Na wewe nyumbani. Hivi mke wangu mbona amebadilika sana? Nashindwa kumuelewa kabisa. Sasa hivi anavaa mavazi mazuri ambapo gharama yake sijui hata shilingi 100. Tunakula chakula kizuri sasa hivi, chakula ambacho sikijui gharama yake hata kidogo. Tabia yake imebadilika. Hapa patakuwa na jambo. Mungu naomba unisaidie.
Bajetu. Bajetu. We Bajetu. Ina maana muda wote mimi nakuita hapo ulikuwa unisikia ama?
Ah, sio kwamba sijakusikia.
Ila zalawe.
Ah, si dharau. Hebu chukua kwanza kiti ukae tuzungumze kwanza mawili matatu.
Haya, ongea na kusikiliza.
Kiukweli mke wangu umebadilika sana sasa hivi.
Ina maana siku hizi nimebadilika. Nimekuwa kama kinyonga na badika badika rangi ama?
Ah, simaanishi kwamba unabadilika kama kinyonga.
Maana yako ipi?
Namaanisha ni kwamba umebadilika kitabia mke wangu, kwa sababu we mwenyewe tazama tu ni kwamba sasa hivi umekuwa ni mtu wa kutoka tu, yani safari hazikatiki, yani dakika mbili nyingi nyumbani, hii safari safari. Kwa hiyo kitu kama hicho kinanifanya nakuwa mbali sana kimawazo mke wangu, yani unanifanya nifikirie mambo mengi sana.
Nimebadilika kitabia.
Alafu na kingine acha hasa kinachonichanganya mimi ni kwamba naona mavazi unabadilisha muda wote na nini, pesa bado sijakupa ya kununua nguo na wala hukuniomba, lakini naona unabadilisha tu, yeah? Alafu sielewi elewi mpaka na simu sasa hivi naona umechukua simu mpya.
Kwa hiyo huo ndio upuzi ulionitia nikae hapa, si ndio?
Kwa hiyo mke wangu mimi ni kukuulizia wewe mke wangu imekuwa ni upuuzi kweli?
Naomba nikwambie jambo. Ukome.
Eh?
Ukome leo. Kwa mara nyingine kuniachisha mimi shughuli zangu na kuja kusikiza upuzi kama huu. Kama huna jambo la maana ni bora ukae kimya.
Yaani mimi kuuliza mke wangu kweli imekuwa ni upuuzi.
Nimekwambia kuanzia sasa iwe ni mwanzo na mwisho. Usije ukapoteza muda wangu kuja hapa nikusikiliza afu unaniambia pumba kama hizo.
Mwanangu, mboga mbona umeisahau? Eh?
Mamangu, hata hivyo ni vizuri kwa kuwa umeniletea mwenzio. Maana hata nimezichambua nikazisahau humo ndani afuata wazo alikuwa alipo. Najua hii mboga ndio unaoipenda ndio maana nimeikomalia.
Zaa huko lakini mwanangu, baba jambo.
Yaani mama, katika stori ambazo siwezi hata kukaa nikaziwekea maanani sijui niziongelee ni hizo za huyo bwana. Mama, yule bwana sasa hivi kafulia. Kafulia, hana chochote, hana kazi, hana nini.
Mwanangu unanifurahisha kwa kweli. Maisha ya saizi ya kuishi na mwanaume asiyekuwa na kazi.
Hey, yani, mama, wewe hata usiwaze, mimi siko boya kiasi hicho.
Unajua unanichekesha mtoto wangu.
Mimi nikakae na mtu ambaye hana kazi wa kazi gani? Sasa ndugu yangu nikwambie, nimepata mwingine ana duka.
Sawa kabisa mwanangu. Kama umepata waduka, mama yako utapendeza.
Yaani mimi nikamng'ang'ania yule bwana yule. Mimi nikamng'ang'ania yule. Ananilisha nini? Kunivisha tabu. Kunilisha tabu, nikamng'ang'ania kitu gani?
Haiwezekani mtoto wangu. Yaani umefanya vizuri kujiongeza.
Ndio hivyo mama. Ngoja.
Kimwanaume chenyewe kifupi. Nilikuwa nashindwa tu kukueleza mwanangu.
Mama, kumbe kuna mengi ulikuwa unashinda kunieleza.
Nilikuwa naumia sana mama yako. Unachukuaje kimwanaume kifupi kama mbilikimo? Mama yako. Watoto wa siku hizi mkiambiwa hamsikii.
Kwa hiyo ndio hivyo mamangu, mimi mwenyewe nimeona pale ndugu yangu sipo kabisa. Nimeona njia yangu mapema. Nina kitu kingine mama kinanijali, napendeza mpaka hata hizo nauli za kutokea hapo kuja hapa nyumbani. Ndugu yangu unapata kwake. Yeye yule bwana akija kila kukicha maneno mengi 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 mengi. Kama vile tunakula maneno mule ndani. Aka.
Bora nipikie mwanangu kwa sababu madonda ya tumbo huwa yananisumbua kweli.
Ngoja mimi nikupikie pikie mamangu hapa ule.
Sawa mama. Yaani hapo nimekufurahia sana mtoto wangu.
Lakini
Maisha ya saizi yalivyo magumu hivi.
mama mimi
Hivi mama, wahenga walivyosema hivi eti kwao yaone walimaanisha nini?
ili jitu mwanangu, walivyosema kwamba ukuwa uyaone hawakuwa na maana mbaya, ila wana maana nzuri tu. Ina maana ya kwamba kwa ninyi mnaokuwa sasa hivi, nyinyi mlio wadogo, mnavyozidi kukua, mnazidi kukutana na mambo tofauti tofauti, mnakutana na mazuri, mnakutana na mabaya, si ndio? Katika ukuaji wako wewe ndio una nafasi ya kuchagua kwamba uwe katika upande wa mazuri, uwe katika upande wa nini? Wa mabaya. Ina maana hilo chaguo linabaki kuwa kwa nani? Kwako wewe. Ndio mwanzo mzuri wa kujifunza kwamba ukae kwenye njia gani ambayo ni sahihi kwako, ukae kwenye wakati gani ambao utakuwa ni wakati mzuri kwako. Sijui unanielewa mwanangu? Ina maana hawana maana mbaya, ila ni katika hali ya kufanya tu kuwaelimisha watu, sio kwamba hivi kuwa uyaone majumba, si magari, manini, hamna.
Ndio maana baba kila wakati anakuwa na huzuni tu.
Baba yako anakuwa na huzuni kwa sababu anashindwa kuwajibika vizuri. Anashindwa kuwajibika vizuri kwenye familia yake, hata pia kwako wewe. Sio kwamba hivi anakuwa na huzuni sijui sababu ya nini, hamna. Hiyo ndio sababu kubwa. Najua kwa sasa hivi mwanangu ninavyokuambia sijui babako hawajibiki, sidhani kama unanielewa. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, wakati unavyozidi kuyoyoma, wewe unazidi kukua, utakuja kuwa na mji wako, utakuja kuwa na familia yako na mume wako pia, utajua hichi ninachokwambia. Kwa nini nakwambia babako hawajibiki?
Lakini hata hivyo usiwe na mawazo mwanangu, sawa? Mimi sipendi nikuone ukiwa na mawazo. Unatakiwa uwe tu na amani na furaha pia. Ni amani sasa hivi umecheza sana, imetosha. Si umesha ujisomee. Cheki sasa ulivyojichafua kwanza nyuma. Haya, uende ukajisomee na kuja kukagua, sawa? Haya.
Baba, baba, chakula tayari.
Tangulia nakuja sasa. Oya Koba. Ah, fresh tu mambo ni aje? Sasa ile issue sasa niko tayari. Ile ratiba niko tayari kabisa nimesha. Sawa, nilisema nitajifikiria, nimeshajifikiria tayari kabisa, niko tayari hata sasa hivi. Ah, sawa. Sasa hapa nisubiri dakika kadhaa hapa niko napata msosi. Nisubiri dakika kadhaa hapa niko napata chakula. Nikimaliza kupata chakula nitakupigia sasa. Aya. Hamna shida. We, andaa maji hapa.